Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, wasia wangu kwenu nini ndugu zangu? Na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika sala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yupo msemi ambaye anasema mahma yatulu al-umr, kwa muda wowote ambapo umri wako utakuwa ni mrefu uwe namna utakavyokuwa, fala budda an ta'khudha shahadata almaut, lazima itafikia mahala utapewa na kuchukua shahada ya kifo katika hali ya aina moja au nyingine. Katika mazingira kama haya, mimi pamoja nawe ewe ndugu yangu mahala ulipo, shahada ya kifo lazima utatunukiwa naye Allah subhanahu wa ta'ala, na utaondoka katika dunia hii. Leo wasia wangu huu, na naomba iwe ni tadhkira, ni ukumbusho maalum uende kwa ndugu yangu Diamond Platnumz pamoja na Alikiba na wasanii wote kwa ujumla juu ya tukio adhim ambalo limetokea katika ardhi ya South Africa juu ya msanii huyu ambaye alikuwa jukwaani anaperformu na kuimba hali anacheza kwa pawa na nguvu, anasheki huku na kule, lakini kumbe tayari malakul mauti ameshakuwa karibu yake sana sana sana, na hatimaye roho yake imeondoka hali ya kuwa akiwa stejini anawahamasisha watu katika kufanya mambo ya maasia, mambo maovu, mambo machafu katika hali ya aina moja au nyingine. Watu wamevaa uchi, wapo katika hali mbaya, katika mazingira kama haya. Hii inafaa kuwa ibra, kwa maana mazingatio ya hali ya juu kwa wasanii wote watafakari hili katika hali za aina kadha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu bil khawatimi, amali za mtu hutambulika huyu ni mtu mwema au ni mtu bora pale ambapo anapokwenda kumalizia maisha yake. Je, unamaliza maisha ukiwa klabu, unapiga music ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziharamisha, wakiwa wanawake na wanamume wamechanganyika, wakiwa wavaa uchi wamechanganyika, katika mazingira kama haya. Hii ni ibra na ni mazingatio makubwa kabisa yanakuhitaji wewe ndugu yangu ambaye ulimsanii kulifahamu hilo. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie hii tadhkira, kwa maana ukumbusho huu uingie katika mioyo yao na mioyo ya kila mmoja ambaye bila shaka ataupata ujumbe huu na abadilike kila mmoja katika kuyaelekea yaliyo ya kheri. Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hata tunapomwomba Mwenyezi Mungu basi tumuombe atujalie mwisho uliokuwa mwema, ili tuwe na mwisho mwema, basi kadhalika na mahala tutapofia pawe ni mahala pema vile vile biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na cha ajabu zaidi pia kumetokea mauzauza katika ardhi ya Mwanza. Katika ardhi ya Mwanza kuna mtu ambaye yeye anajiita ni mfalme. Cha ajabu, mara anajisahau anasema Mungu ndiye yeye mwenyewe. Huyo huyo anajisahau anasema kaitwa na Mungu mbinguni, na huyo huyo anasema amekutana sijui na Paulo, sijui amekutana na Yohana, sijui na nini huko mbinguni, tena wazuri kabisa na magari ya huko, magari ambayo hayaendeshwi na dereva. Subhanallah. Kwa hiyo hii ni hatari sana jamani, dunia imekwisha. Tumrujie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, turejee kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tufanye ibada kwa wingi kabisa, lakini kadhalika tujipinde katika kila yaliokuwa ya kheri. Hizi ni dalili za kiyama, hakuna namna, sote tutaondoka. Tunaondokaje? Kwa mazingira gani? Basi tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukumbushane sana katika mema na mazuri kwa hurma na utukufu wake Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.